Upangaji wa kikosi, unahisi ugumu utakuwa ni katika maeneo gani ambao kocha Nabi huenda akapata katika msimu huu?
Ugumu upo kwetu sisi wa Tanzania, sio kwa Nabi. Na naiona Yanga ambayo kimataifa yani tunaweza tusiwe na wachezaji watatu wa Kitanzania. Yani kwa sababu unajua kimataifa kule si hamna ile orodha ya wachezaji 8 sijui. Yani kwa sababu unajua timu za taifa za Tanzania zinatengenezwa Simba na Yanga. Si kwa sababu tu ya ukubwa wao, ni kwa sababu timu ya taifa inacheza mechi za kimataifa. Unapokwenda kucheza mechi za kimataifa unahitaji wachezaji wenye uwezo wa kucheza mechi. Simba na Yanga zinatoa wachezaji wa kimataifa, lakini kwa bahati mbaya unakuta wengi wao hata hizo mechi za kimataifa hawachezi. Unaenda kuwapeleka kwenye timu ya taifa alafu unataka akacheze mechi za kimataifa. Unachukua wachezaji Namungo, unachukua wachezaji Geita, yani unakuta timu ya taifa imekusanya wachezaji wengi wa timu za kawaida ambazo hazichezi kimataifa, kwa hiyo hawana exposure. Maana huyo mchezaji kwa mara ya kwanza mechi yake ya kimataifa inawezekana ndio hiyo timu ya taifa Tanzania unamuita. That's a very risky. Kwa watu ukitazama Yanga sasa hivi inapokwenda kimataifa, ukianza pale kwa Diarra mpaka kwa Mayele, mchezaji ambaye nina uhakika wanaweza kaanza ni Bakari Mwamnyeto, Faisal Salum, labda na Sure Boy. Hao wengine waliobaki hapa katika Tingu, Shinka, Nesju, akina Kibwana. Kwa sababu kwa Kibwana ambako unategemea kaja Lomalisa. Malisa ameingia kwenye kikosi bora cha CAF. Amebeba ubingwa, amecheza CHAN finals. Kibwana ana mengi ya kujifunza kwa Lomalisa. Kwa hiyo obvious lazima Nabi ataopt kwenda kwa Lomalisa. Shabani Juma Kibwana kule pia hawezi kwenda kutoboa. Ukija kwenye eneo la katikati kuna Bigirimana, kuna Khalid Aucho. Maana hapo juu itabidi aje aongezeke Faisal. Labda kama Bigirimana hatakuwa na performance nzuri, maybe Sure Boy ndo anaweza kapata nafasi. Lakini vile vile namuona yani Kibangala akicheza zaidi center back kama mashindano ya kimataifa ili kuweza kumaccommodate Bigirimana, Faisal, Sure Boy pamoja na Khalid Aucho. Ukija kwenye winga huku kuna Kambole, kuna Aziz Ki, kuna Jesus Moloko, kuna Sonye, kuna Morrison. Kwenye washambuliaji kuna Makambo, sio kuna nani huyu Mayele. Hapo Nkane anacheza wapi kwenye mechi za kimataifa? Au nani Ngushi anachezaje mechi za kimataifa? Kwa nafikiri kimataifa tutakuwa na ugumu sisi wa Tanzania kuwapanga vijana wetu wa ndani. Sio Nabi. Nabi kikosi anacho kwa sababu it's all about exchanging. Ataanza tu Kambole, baadaye anaweza akaingia Morrison, akaja akatoka akaingia Aziz Ki, anaweza akaja akatoka akaingia Moloko. Hakuna issue sana kwenye upangaji. Na mwalimu kwenye pre-season ndo atajua yupi anamhitaji kwenye game gani na kadhalika. So I think kwenye selections wa Tanzania changamoto ipo kwa ni nani mchezaji wa Kitanzania anaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga katika mashindano ya kimataifa.
Bernard Morrison huenda hii ndio ikawa ni karata yake ya mwisho katika vilabu hivi vikubwa viwili. Kupitia peji yake ya Instagram aliomba radhi mashabiki wa Yanga kwa kile kilichotokea ambacho alichokifanya. Amesema amerudi nyumbani na atahakikisha atawapa raha mashabiki na wanachama Young Africans. Unaamini hii ni penalti ya mwisho kwa Bernard Morrison kucheza vilabu hivi viwili vikubwa?
Tena imetokea tu kwa bahati, yaani ni penalti za dakika za mwisho, alafu penalti ambayo naweza nikasema refa kambeba. Hakustahili kuendelea kusalia hapa nchini in my opinion, kwa sababu ya the way alivyokuwa amejitengeneza. Lakini kwa kuwa labda viongozi wa Yanga wanamwamini, hilo unaliachia sasa kwa viongozi wa Yanga, kwa sababu wao ndio wana imani kubwa na yeye na wanaamini katika kiwango chake. Mimi ukiniambia wachezaji wa Tanzania wenye uwezo mkubwa, wenye kipaji cha hali ya juu katika ligi yetu, Morrison anaweza kaingia kwenye top 5. Lakini kwaga mwazi na tabia zake sikuwahi kuzipenda. Attitude yake sikuwahi kuipenda kabisa. Na sipendi mimi mchezaji mwenye attitude namna ile. Nahitaji mchezaji ambaye ni kioo, wanajifunza kutoka kwako watu. Watoto wadogo wanatamani kuwa kama wewe. Lakini watoto wadogo wanatamani kuwa kama wewe, wanajifunza nini kutoka kwako? Kwa kwangu mimi, he's a very good guy. Kwenye dressing room wachezaji wanampenda hivyo, lakini baadhi ya attitude zake huwa zinapitiliza. Kwa hiyo nafasi aliyoipata, it's up to him kuweza kuitumia vizuri. Ni penalty dakika za mwisho, penalty ambayo amebebwa, kwa sababu wako ambao wamewahi kupata hizi penalty kama kina Ajibu hawakuwahi kufikiriwa kabisa. Ibrahim Ajibu alipaswa arudi, lakini walikataa recycle yake, hawakuona kama kuna kitu anaweza kuongezea.
Ajibu kuna vitu vingi vilimhukumu, kuna attitude maybe na performance haikuwa bora alikotoka, lakini vile vile na quality hawakuona kama ni mtu ambaye anaweza kaja hapa kitu cha ziada. Morrison ana attitude ambayo binafsi naamini viongozi wa Yanga hawakuipenda, lakini wameamini kwenye quality yake. Wanachokiamini Yanga ni kwamba wanaweza kuitibu attitude yake kuliko kutibu kiwango cha Ajibu. Yaani kwamba Ajibu inawezekana attitude yako tukaitibu, lakini kiwango chako hatuwezi kukiimprove zaidi ya hapo ulipo. Lakini Morrison tunaweza tukatibu attitude yako, kiwango chako wewe tayari ni kikubwa, hatuhitaji kukitibu. So nadhani kilichomsaidia Morrison kusalia hapa ni kiwango. Sasa ni wakati wa yeye sasa kupambana na attitude yake ili aweze kubaki hapa nchini. Mimi naamini kabisa kwamba kama akitulia ana msaada mkubwa sana kwa Yanga. Lakini kama ataendelea attitude zake zile zile, atapaisha hiyo penalty.
Licha